Nishukuru hii ofisi, lakini zaidi nishukuru jumuiya yetu inayoongozwa na mwenyekiti wetu Mama Mary Chatanda, makamu wake Zainab Hamis Shomari, kamati ya utekelezaji ya Baraza Kuu la UWT Taifa. Kwa kweli kipindi chote nilichokaa hapa nilipata ushirikiano wa kutosha, na kwangu ilikuwa ni darasa zuri. Najua uongozi mzuri ni uongozi wa kupitia nafasi mbalimbali, na mimi najiona Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa CCM amenipa upendeleo mkubwa sana, kwanza kuniteua kuwa katibu mkuu wa jumuiya ya wanawake na kuendelea kuona nafaa kuendelea kukitumikia chama kupitia nafasi ya ukatibu mkuu wa jumuiya ya vijana. Lakini mimi leo hii nilitaka tu kukushukuru wewe kuridhia mimi kufika hapa. Uzuri tunafahamiana fahamiana kwa sababu ya kada tuliotoka ya ukuu wa wilaya, na ninaamini kwa nafasi yako wewe kuwa katibu mkuu wa kwanza anayetoka Tanzania visiwani, utaendelea kuweka historia njema ndani ya jumuiya yetu ya wanawake. Niendelee kuwashukuru sana ndugu zangu, niendelee kuwashukuru sana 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 sana, na niko tayari sasa kukabidhi rasmi, na nitaanza na yale ambayo yanatupa msingi, ambayo ni katiba, ni miongozo ya chama na jumuiya.
Mimi nitoe shukrani za dhati pia kwa watumishi. Nimesema tangu nimekuja tarehe 24 wamenipokea vizuri. Haya makabidhiano leo ni rasmi tu yamefanyika, lakini niko nao, tunaendelea kushauriana, kazi za kiofisi tunazifanya japo sio rasmi kwa kusaini na nini, lakini tunaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo niwaombe mashirikiano ambayo mlimpatia hapa mdogo wangu Jokate, basi muendelee kunipatia kwa lengo la kuifanya taasisi yetu kuzidi kuimarika, na tutambue kwamba ni taasisi inayotegemewa sana na chama chetu cha Mapinduzi, hususan katika wakati kama huu ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini mwakani kwenye uchaguzi wa dola. Wanawake ndio asilimia kubwa kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kwa hiyo tunayo dhima kubwa ya kuhakikisha katika chaguzi zetu hizi ambazo zitafanyika, basi kwanza wanawake wanashiriki kikamilifu kama wapiga kura, lakini kubwa kuliko lote wanawake wanashiriki katika kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia ngazi hizi za vijiji, mitaa na huko kwenye kata, lakini na baadaye katika uchaguzi wa dola mwakani. Tunayo kazi na tunayo dhima, na hiyo jukumu ni lazima tulibebe kama UWT. Lakini kwa upande wa wenzetu wa vijana, basi sisi tukutakie kila la heri.